Haya. Haya. Nyeri hoye. Nyeri hoye. Nyeri ni fire si fire. Nyeri ni noma si noma. Ngethia ngethi cia rĩera fire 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 fire. Very good. Naomba tuketi. Bas. Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Women Rep, Mheshimiwa DMM, wadosi wote waheshimiwa ambao wako hapa na PSS na wananchi na wana Miarero na wana Sako, ni fire si fire, ni noma si noma. Leo ni leo, msema kesho ni leo ama si leo? Ni leo ama si leo? Si tumengojea hii maneno siku mingi? So ni leo ama si leo? Ni leo, na sio leo peke yake, ni sasa. Si ni sasa? Si ni sasa? Si ni sasa? Na kama sio sasa, kama sio sasa, Rais wa Kenya alisimama hapa akaulizwa na viongozi wa Nyeri, akiwemo Mama Mukami, akiwemo DMM. Na kwanza niseme kabla hata niongee maneno ya rais, huyu Mama Mukami alikuwa amesupport hawa kina mama wa Miarero na hao wanabiashara sana. Amesafiri safari mrefu na hawa wanabiashara wetu wadogo wadogo. Mheshimiwa wetu DMM vile vile. Na hawakuwa peke yao. Wakati wanashughulikia hao wanabiashara, gavana wetu Kahiga alikuwa kwa hiyo maneno. Si ni kweli jameni? Kwa hivyo nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza viongozi wa siasa wa Nyeri County kwa kuweka maslahi ya wananchi ambao waliwapigia kura mbele ya maslahi yao wenyewe. Kwa sababu ukiwa kiongozi mwerevu unajiuliza wananchi wangu wanataka nini? Wanataka barabara, wanataka maji, wanataka masoko, neguo kana teguo. Si namna hiyo? Na kama wewe ni kiongozi umechaguliwa na wananchi wakuletee shida ya barabara, shida ya maji, shida ya masoko na hauna suluhisho, hauna answer, you have no business being in leadership, because a leader must bring solutions to the problems that their people are facing. Andu aito neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Kwa hivyo nawashukuru viongozi wa Nyeri, mumejua that the interests of your people come first, other things follow. Na nikiwa hapo niseme siku ile rais amekuja hapa kwa mambo ya maendeleo, viongozi wenu wakamweleza shida nyingi. Rais akasema ya kwamba atatumana. Na hapo awali hatukuwa tunajua ya kwamba tuko na two groups hapa ya Miarero. Mwenye ametukumbusha ni viongozi wenu, Governor Kahiga, Mama Rahab Mukami, DMM Mathenge. Wakatuambia, rais, umesema utasaidia sisi na hao wanabiashara wao utawapatia, wanabiashara wetu wa Miarero utawatafutia 5 million, lakini iko timu mbili. Iko timu ngapi? Iko timu ngapi? Sasa rais akasema sawa, kama ni timu mbili tutafanya nini? Huyu Kahiga, huyu Rehab, huyu DMM, hawa viongozi wa Nyeri wote, hata seneta wetu akiwa pale, wakasema rais, mahali umetoa 5 million ile ulikuwa umesema utapeana, tafuta 5 million ingine ikuwe 10. Si namna hiyo? Unajua, kama ingekuwa viongozi ambao labda hawafikiri wangesema hiyo 5 million igawanywe mara mbili, lakini a clever leader anasukuma pesa na maendeleo akisukumia watu yake. Akaambia rais, wewe ni rais, kama ulikuwa na 5 million, enda tafuta another 5 million ifike ngapi?
Hiyo pesa milioni 10 ya grupu zote mbili za Miarero, mimi nimetumwa na rais, niko nayo hapa leo. Hao viongozi wenu wamefanya vizuri jameni. Gavana Kahiga amefanya vizuri, Rahab Mukami amefanya vizuri, DMM amefanya vizuri, na mwenye kutoa pesa Rais William Ruto amefanya vizuri ama amekosea? Amefanya vizuri ama amekosea? Amefanya vizuri kusapoti wanabiashara wetu, watu ya Miarero. Si nimesema leo ni leo. Mwenda mtafuteni hiyo pesa mlete hapa, mimi nitaiwacha hapa kwa floor. Nataka hiyo pesa ibaki hapa, alafu mpangane. Milioni ngapi? 10. Rais Ruto ni fire si fire? Ni noma si noma? Aendelee asiendelee? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto. Well done. Kumbe mko fire namna hii jameni. Bas, kwa hivyo ile mambo ambayo imetuleta hapa sio mambo ya uchaguzi, sio mambo ya siasa, na sio ati tunaogopa uchaguzi, sio ati tunaogopa siasa. Sisi ambao unaona, sisi ndio mafundi wa siasa. Lakini tunaelewa majira. Mwanasiasa ambaye ni amekomaa anaelewa timing. Anajua siku ya kazi na siku ya kampeni. Anajua siku ya mwananchi na siku ya kiongozi. Si namna hiyo? Kura inapigiwa wananchi ama inapigiwa viongozi? Si ni sisi tunapigiwa kura? Si siku yetu itafika? Itafika huko mbele 2027. Hiyo siku haijafika. Sasa this is not the time for politics, for campaign. It is premature. Hata ukijaribu kufanya campaign saa hii utaumia my friend. Yeah, utachoka. Utachoka kabla ya wakati. Relax. Tushughulikie barabara, tushughulikie maji, tushughulikie Miarero, tushughulikie masoko. Siku ya kampeni ikifika, kila mtu apande jukwaa, ajieleze ile kazi amefanya. Kazi yako ndio itakuokoa kiongozi, hautaokolewa na kitu ingine. Kama haujafanya kazi utakanyanga nje. Kama umefanya kazi, mwananchi hata kama amekuwa ameambiwa nini, kazi yako ikionekana kama kiongozi, wewe utaendelea. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? So sisi sio ati tunaogopa campaign, ati tunaogopa siasa. That time is coming and we are ready, more than ready. Na sisi ni mafundi. Usione vile tumekimya hivi ufikiri sisi ni kumbavu. Sisi tumekuwa hii town kwa muda na tumefanya mambo ingine mingi na tukafaulu. Hata siku ya kampeni hapo mbele tutafaulu. Sisi ndio mafundi wa hii biashara. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mimi nataka watu ya Nyeri mniambie, saa hii tuko na governor wetu hapa, tuko na women rep, tuko na senator, tuko na wabunge, tuko na MCAs. Hii serikali, sisi watu ya mlima, sisi ndio tulichagua hii serikali na fujo. Kuna maneno mengine tumeona imefanywa fanywa, imeanza kufanywa kwa sababu the first 2 years were difficult for the country, kwa sababu COVID-19 ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Ile unga ilikuwa 250, it was because of COVID-19. Ile corona ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Watu wengi wanafikiria ati Rais Uhuru Kenyatta ndio serikali yake haikufanya bidii. Uhuru Kenyatta alifanya bidii sana, lakini wakati tulifunga uchumi wa taifa kwa mwaka moja na nusu, hakuna biashara, hakuna matatu, hakuna kitu inaendelea, tuko nyumbani sisi zote, watu hawaendi kazini. Hiyo ndio iliharibu uchumi wa Kenya. Hiyo ndio iliharibu mpaka bei ya unga ikaenda 250 na mambo mengine ikapanda. Tulikuwa tunashughulikia the first 2 years kudhibiti hiyo hali. Tukaona kitu ya kwanza, hii fertilizer inatoka 7,000. Wananchi wengi hawawezi kununua hii fertilizer. Tukatafuta pesa ya serikali, tukatumia kudhibiti pesa ya fertilizer ikatoka 7,000 ikafika 2,500. Wakulima wakaweka bidii, Mungu akatupatia mvua, Tukazalisha mahindi ya kutosha. Hiyo ndio ilileta bei ya mahindi kutoka 250 ikateremka. Kwa hivyo the first 2 years were very difficult. The exchange rate, Kenyan shilling was weak. It was exchanging with the American dollar for 165 shillings per dollar. We are to take measures to strengthen the shilling. Today, for the last 2 years, the shilling is exchanging at 128, 129. And the good news, the economists are telling us in the next few months, the shilling is going to be stronger, and therefore, hiyo bei ya dola itashuka hata zaidi. Lakini tukifanya hivyo pia, tunajua rais, watu ya area hii, Rais Uhuru Kenyatta alituachia barabara ambaye alitutengenezea kutoka pale Kenol, kwa sababu mzee Kibaki alitoa dual carriageway pale Nairobi, Thika Super Highway, akaleta Kenol. Uhuru Kenyatta akakuja akakamata, akaleta hapa karibu na Makutano, karibu ifike Karatina. Sasa tumemalizia, hata kama uchumi ulikuwa mgumu, imefika Marwa. Sasa nataka tukubaliane hivi watu ya Nyeri. Saa hii kwa sababu uchumi umeanza kuimarika, ndio umeona zile barabara zilikuwa zimesimama Kenya mzima, kutoka Namanga mpaka Moyale, contractor wamerudi. Kutoka Busia mpaka Lamu, contractor wamerudi. Today, 6,000 kilometers of roads in Kenya, including the Mau Mau roads upper Central, ambazo zilikuwa zimesimama kwa sababu ya hali ya uchumi. Sasa tumelipa contractors wote pesa yao yote, 177 billion, wamerudi kazini. Give us a few months, ile activity itafanyika kati ya saa hii na mwisho wa mwaka huu, Wakenya watashangaa jameni. We will complete the 6,000 kilometers of tarmac, we will start new ones. Ndio nawauliza hivi jameni, wakati huu ambapo sasa ndio hata mambo ya serikali imeanza kufunguka kwa sababu uchumi umedhibitika kidogo. Sasa ndio wakati wa kurusha mawe na kupiga kelele? Si sasa ndio wakati wa kukamua serikali? Kanani hata adwaito. Si unakamua na mikono yote miwili? Kwa sababu hii serikali, kura ya hii serikali ni yetu. So this is the time ya kufanya namna hii, namna hii. Kahiga, Rahab, Kahiga, Rahab, DMM, Rahab, DMM. Ama namna gani jameni? Kahiga akichoka, Rahab anachukua. Rahab akichoka, anaachia DMM. DMM akichoka, anaachia Wamatinga. Tukamue mpaka ama namna gani? Na iko kazi, iko kazi. Umesikia huyu governor akisema. Huyu governor amesema. And I'm glad, governor, you are the one saying this. Hii barabara yetu ya imefika hapa Marwa inaelekea Nanyuki. Kama sio viongozi wenu wa Nyeri wakiongozwa na Governor Kahiga, hiyo barabara ilikuwa inatoroka. Ilikuwa inapitia pale Kiganjo, iende Kiganjo, iende Nanyuki, na hiyo ingeua mji wa Nyeri town. Wenye walisimama katikati ni hao viongozi wa Nyeri. Na walikuja kwangu kwanza. Tuambiane ukweli, si mlikuja kwangu? Alafu nikawapeleka kwa rais, kwa sababu mimi ndiye jirani mtu yenu, niko hapo karibu na niko na kirauni. Sasa this time round hiyo dual carriageway hata kama itapita iende ikienda Nanyuki, sasa tunataka hiyo dual carriageway ikuje kwanza iingie Nyeri town, halafu ikitoka Nyeri town iende hivyo mpaka iende Nanyuki. Alafu mnaambia Kahiga wachane na serikali. Sasa atawachana na serikali na dual carriageway bado haijafika Nyeri town. Siangoje my friend. Hey, just wait. What is the problem? Hakuna kura. Iko kura inapigwa kesho. Iko kura inapigwa next week. Iko kura next month. Alafu watu wengine wanafikiri sisi ni kumbavu, hatufikiri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya fire, salamu ya fire, salamu ya fire. Hey, niwaambia sisi ndio mafundi wa siasa. Unajua hatuongeangi sana. Unajua all of us cannot be loud all the time.
But we know the right time to talk. Yes. The country now is in a good place. Those of us who supported this government, this is the time to harvest the fruits of our labor. Niseme nisiseme? Huyu Kahiga, DMM, Rahab, mukae kwa serikali mpaka dual carriageway ipitie hapa Nyeri Town. Iko pesa ingine hao viongozi wametafuta. Walikuja kwangu, tumeenda kwa rais. Na hao viongozi wote walikuwa hapo. Mbunge wa Othaya ako area, alikuwa hapo. Mbunge wa Mathira alikuwa area, alikuwa hapo. Washieni, mbunge wa Kieni alikuwa pale. Hii level 5 hospital ya Nyeri, kwa sababu kuna pesa rais alikuwa ametuahidi ya Othaya level 6 Mwai Kibaki ya 1 billion. Tukaomba pesa ingine ya level 5 hospital Nyeri 1 billion. Hiyo pesa bado tunasukuma, haijatoka. Sasa unataka tuharibu kazi pesa haijatoka? Tuharibu kazi na pesa haijatoka? Hawa viongozi wafukuze hiyo pesa 1 billion itoke ya Nyeri level 5 hospital. Na bila hiyo pesa kupatikana na hiyo ijengwe na ikamilike kabla ya uchaguzi, nyinyi viongozi hamna amani. Hata mimi nikiwa deputy president sina amani. Hata Rais Ruto hana amani. Ama namna gani? Ni kiongozi mjinga anafikiria ataahidi kitu akose kufanya, alafu siku ya mtihani apite hiyo mtihani. You must be the foolish person of this world to believe that you can shortchange the people you lead and get away with it. So we mean business. Watch this space. Tutavuruta hii maendeleo kama risasi, itaenda mbio. Sasa uchumi umeanza kudhibitika. We will build roads, we will build our hospitals, we will provide electricity mahali haijafika. Tutajenga masoko kama hii soko tumekuja kuona hapa, ama namna gani? Mimi nimepitia kwa Walete MCA Paul Kanyari hapo kwake nyumbani. Tumekuja maombolezo. Gavana Kahiga alikuwa ameomba msaada kwa rais akapewa, akaomba msaada kwangu nikapatiana. Sasa cha muhimu ni kwamba tumefika pale, wananchi wakatuambia huyu kiongozi wetu ambaye amepumzika alikuwa anasukuma barabara iwekwe lami. Sasa nimetoka hapa na nimeandika notebook, naenda kutafuta pesa tuweke hiyo barabara lami, ndio tukikuja kuomba kura hapa, ndio tukikuja kuomba hapa kura muniulize hiyo maswali. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo watu wetu sisi tunaangalia hali ya anga, tunapima, tunajua siku ya kupiga kelele na siku ya kunyamaza, siku ya kupiga campaign na siku ya kazi, and there is no problem at all. Today I'm very happy kwa sababu kwa hawa wanabiashara wa hizi group zetu mbili, milioni 10 imekanyanga hapa, na hiyo pesa haitoki hapa, inawachwa hapa. Hiyo ni fire ama si fire? Hiyo ni fire, si fire? Na hata sisi tumesema bila rais ameleta 10 million, hata sisi wale ambao tunasaidia rais kazi tumesanya sanya sanya kidogo tusindikishe hiyo pesa ya rais. So it is not just 10 million, imezaa ingine kidogo ambaye nitasema saa hii hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo pesa ya rais ndio hii iko hapa, endeni mlete hiyo pesa ndio tusalamiwe na hao viongozi wengine, na sisi wale viongozi wengine, mimi, governor, women rep, DMM, majority leader Ichung'wah, wabunge wote wa Nyeri na MCAs, tumesanya kidogo kidogo, tumesindikisha hiyo 10 million ya rais, tumesindikisha with an extra 2 million Kenya shillings. So ile pesa tunaacha hapa ni ngapi? 12 million. Na igawanywe katikati. Grupu moja ilikuwa ipate 5, sasa itakuwa 6. Grupu ya pili ilikuwa ipate 5, sasa ni fire si fire, ni noma si noma. Niendelee kutembea hapa ama nikae Nairobi? Unajua mkikataa niwe nakuja hapa, nitaenda nikuje, niwe nakuja. Na mimi sikuji bure.
Mkiniona area mjue iko maneno jameni. Kama si barabara ni stima. Kama sio stima ni mambo ingine. Na hata maneno ya hii, hata hiyo ni sawa. Kwani iko makosa gani? Iko makosa gani? Niseme nisiseme? Wapi hiyo maneno? Wapi chairman wa both groups? Mchukue hiyo maneno. Mchukue hiyo nini? Iko wapi? Wapi wale watu yangu? Kabla tusalimiwe na hao viongozi wengine. 12. Wewe tafuta 12. Ikipatikana wewe ndio utafunga mkutano, utakuja hapa mseme nyinyi wawili ya kwamba muko na 12 million. Wapi? Wapi? You will handle. So Governor Kahiga will handle. Na wewe lakini lazima, kwa sababu mimi nakujua. Huyu ndugu yangu ni fire sana, namjua. So kabla niende utangaze umepokea 12 na utahandle 6 6 per group. Ndio kuwe na transparency. Peleka huko, peleka huko, peleka huko, peleka huko. Peleka huko. Ni fire si fire? No, ni sawa. Pole pole. Pole pole tu, pole pole. Tuendelee tusiendelee? Sasa nisaidie mic hapo tusalamiwe na viongozi wawili watatu hapa tufunge. Imbwekse si mbwekse. Imbwekse si mbwekse. Unajua wapi mic?